Mtazamaji, kila ambacho Zakayo na utawala wake, yani ikimaanisha Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza, walikuwa wanaenda kutest kwa laboratory, kimeweza kuleta majibu tofauti na yale ambayo walikuwa wanatarajia. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu baada ya kuweza kujiandikisha kama mwanachama ama kama mwanafamilia wa Kenyan Media, ili kipindi ambapo naweka video uweze kuipata kwa utaratibu. Cha msingi tu piga subscription, uweze kubonyeza kengele hapo, uweze kuturn on notification. Kipindi ambapo naachia tu video mzuri unaipata kwa utaratibu. Jina langu Mr. Eagle 8. Mtazamaji, acha kwanza nicheke kidogo kwa sababu utawala wa Zakayo tangia ulipoanza kumpiga mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Ezekiel Odero vita, hamna hata kesi hata moja wameweza kushinda. Mwezi mtukufu ambao ulikuwa ni wa Holy Communion ama ukipenda mwezi wa Pasaka umeweza kukamilika. Uliweza kukamilika tarehe 4, nadhani kwamba tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2023, na umeweza kukamilika vizuri mnamo siku ya Jumanne tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2023. Tunaanza wiki ya prophetic healing pamoja na deliverance, ambapo mtumishi wa Mungu aliweza kusema kwamba anapata muda mwafaka kabisa wa kuweza kufanya interviews na yule ambaye anataka kumuona, yule ambaye anataka uponyaji. Unamuelezea kile ambacho kinakukumba kwa maisha yako, alafu anaachilia utabiri, anaachilia mema kwa maisha yako. Kipindi ambapo tunaelekea kuingia kwa hiyo wiki ya prophetic healing pamoja na deliverance, mtazamaji, nilikwambia kwamba wiki hii ni ya kufana kwa waumini wa New Life International Church hapa nchini. Kwa sababu gani? Wiki hii ndiyo kesi ya kufunguliwa kwa televisheni itakuwa inasikilizwa. Wiki hii ndiyo siku ya leo ya Jumatatu, majibu ya yale maji, tunasema kwamba maji matakatifu, yale maji ya holy water, yale ambayo maafisa wa polisi wake Rais William Samoei Ruto waliweza kutoa katika kanisa la Pastor Ezekiel Odero upande wa Mombasa, pamoja na handkerchiefs, pamoja na computer devices. Yale maji yakaweza kuchukuliwa kwa laboratory. Najua vitu zingine nashangaa, wakiwa wana expect kwamba watapata majibu ambayo ni tofauti, kuja kuonyesha kwamba yale maji yameweza kutiwa kemikali fulani. Cha kushangaza, utawala wa Ruto sasa hivi imeweza kudhihirika kwamba ni kana kwamba wanataka kumpiga vita mtumishi wa Mungu, kwa sababu maji hayo matakatifu ambayo ni holy water hayajaweza kupatikana kama yameweza kutiwa kemikali. Unajua walikuwa wamesema kwamba wanaenda kutest the pureness, kuweza kuona kwamba iwapo yale maji ni holy. Watu wakauliza, sijui Kenya sasa tuko na laboratory gani ambayo inaenda kutest maswala ya Mwenyezi Mungu? Sababu tunaelewa kwamba Kenya iko na laboratory maybe ya kutest madawa haya ya hospitali. Umeelewa mtazamaji? Laboratory ya kutest hizi kemikali ambazo zinaenda kwa chemical reagents hizi ambazo zinaenda kwa mashule kwenda kufanyiwa kemia, practical ya kemia, practical ya biolojia pamoja na practical ya fisikia. Unajua kumbe mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alikuwa na matumaini akiwa anawapea tu jicho waende wafanye vitu zao, wakimaliza watamwambia. Unaona mtazamaji, the same way aliweza kusema kwamba serikali imeweza kucancel crusade yake upande wa Machakos.
Akasema kwamba tumewapea muda wafanye mambo yao, wakimaliza watanipigia simu waniambie kwamba pastor, tumemaliza masuala yetu, endelea na crusade zako, na haya hayataenda mbali. Umeona mtazamaji? Hivyo televisheni kuanzia hii wiki, wakati wowote hii wiki, televisheni ya Evangelism TV inafunguliwa, kwa sababu mahakama kipindi chochote kuanzia leo ama kesho ama siku ya Jumatano, kesi hiyo itakuja kusikilizwa. Niliweza kukueleza kwa video yenye iko hapo chini kwamba mahakama iliweza kuitisha ushahidi kutoka DCI wa mbona waliweza kufunga televisheni hiyo. Iwapo kipindi ambapo waliweza kufunga, waliweza kufanya uchunguzi gani wakapata kwamba hiyo televisheni inafunja ama inavunja sheria za communication hapa nchini authority. Sasa mtazamaji, tuweze kurejelea kwa holy water. Unajua mahabara ya hapa nchini, wale tunaweza kuwaita hao watu ambao tunaita technicians ama nini? Ni technicians, lab technicians, hao wenye wako wameajiriwa sasa. Wachana lab technicians, nadhani kwamba ni wale wa mashule wa serikali, tunaweza kuita wale watu ambao wameweza kusomea masuala ya kuweza kupima madawa. Sasa ndio walikuwa wamepewa jukumu la kwenda kupima the pureness ya maji haya matakatifu, na cha kushangaza hamna kitu ambacho wameweza kupata kutoka hapo. Kumbuka kwamba serikali ilikuwa inatafuta visingizio vya kuweza kufunga kanisa la pasta kwa mara ya pili. Ndio maana wakakimbia kuchukua holy water, handkerchiefs pamoja na computer devices. Mimi najua ni mtu mwenye niko na furaha kwa sababu mwezi mtakatifu, yani mwezi wa ama hii Holy Communion ambayo tuliweza kumaliza mnamo tarehe 4 iliweza kukamilika vizuri. Imeweza kukamilika kipindi ambapo tumeweza kuingia kwenye wiki ambayo televisheni itafunguliwa, watu wengi waweza kupata mahubiri kwa sababu ama pastor aliweza kuorodhesha kwamba televisheni yake Evangelism TV ndio ambayo ilikuwa platform ama primary platform ya kuweza kucommunicate na wafuasi wake. Sasa hivi pastor anapatana na wafuasi upande wa YouTube, Facebook pamoja na Zoom. Umeona mtazamaji? Sasa Zakayo na utawala wake watazidi kupigana vita ambavyo watakuwa wana lose. Na unajua sasa hivi imeweza kudhihirika kwamba Zakayo anataka kumfanya nini? Kumfelisha ama kuweza kumchafulia jina mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Ezekiel Odero. Sasa haja gani achukue holy water kwenda kutest? Holy water ambayo sasa hivi imepatikana kwamba haina kemikali yoyote ambayo iliweza kutiwa mle ndani. Unajua walikuwa wanasema kwamba maybe hii holy water, unajua pastor alisema kwamba holy water kama kichwa inakuuma unaweza paka kwa kichwa ila handkerchiefs. Sasa wakasema kwamba ile holy water waende kufanya nini? Waende kupima, waone kama kuna kitu ambacho kimeweza, kuna nguvu za kiushirikina, jinsi ambavyo walikuwa wamesema eti kwamba wanamshuku kwamba pastor anafanya biashara ambazo ni gushi. Umeona mtazamaji? So wamejaribu lakini hawajapata chochote. Haya ni matokeo ambayo yameweza kutokea, lakini serikali imeweza kuyaficha. Haitaki kuzungumza kwa sababu ikizungumza wataonekana kwamba wao ni wabaya, wanapigana vita ambavyo havieleweki, havina mbele. Kazi yao ni kutaka kuonekana kwamba yani wanataka kumfrustrate mtumishi wa Mungu. Wakenya mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii baada ya matokeo hayo kuweza kutoka, mtazamaji, wameweza kuchangamkia hatua hii na kuweza kukejeli utawala wa Zakayo kipenda William Samoei Ruto. Inafuatilia kama uliweza kumchagua. Mimi nayo mtazamaji, kusema ukweli, mimi sikumchagua. Umeona mtazamaji, sikumchagua. Na mimi vitu zenye anapiga mambo ya kanisa vita, ni kana kwamba anapiga vita zile kanisa ama yale makanisa ambayo yamekataa kumpea jukwaa aje kupiga siasa mle ndani. Wakenya kama vile Elijah Muraya Mureithi aliweza kusema kwamba spiritual items can only be tested through spirit filled men of God. Nasema kwamba maswala ya utakatifu wa Mwenyezi Mungu, mambo kama haya holy water, mtazamaji, yanaweza yakapimwa tu na watumishi wa Mwenyezi Mungu, sio lab technicians, sio watumishi wa lab mahabara. David D aliweza kusema kwamba hii sasa imevuka mipaka, wacha sasa Mungu apambane na wanao, pambana na kanisa. Anasema kwamba huu utawala wa Ruto umeweza kuvuka mipaka mpaka kipindi ambapo wanachukua mafuta, yani hiyo holy water wanaenda kupima, and finally holy water majibu yanatoka kwamba haina kemikali. Tunasema, naweza kusema kwamba iko pure, haina kemikali ambayo imeweza kuongezwa ndani. Unajua walikuwa wanatafuta vijimakosa lakini hawajapata vijimakosa. Josephat Mutunga anasema kwamba it's only in Kenya where we have a laboratory for testing preachers. We are an advanced country living in zero world era. Anasema kwamba karibu Kenya mahala ambapo tuko na mahabara ya kuweza kuwapima watumishi wa Mungu. Akasema kwamba, akamalizia kusema kwamba ndio maana tuko nyuma, tumebakia nyuma. Badala ya Kenya iweze kushughulikia masuala kama vile kuweza kumaliza janga la njaa hapa nchini, kuweza kumaliza uhaba wa unga wa mahindi ambao umeweza kukosekana. Mpaka sasa hivi Wakenya wananunua unga kwa shilingi 250 kwa kilo 2 ya unga ama kwa kilo 2 ya paketi wa unga. Sukari kilo 2 sasa hivi ni shilingi 230. Chumvi imeweza kuongeza, kitu ambacho hakijawahi ongeza. Sasa badala serikali ipigane na hayo mambo, wanapigana na mambo na wahubiri wa hapa nchini. Umeweza kuona jinsi ambavyo Wakenya wameweza kunyoshea kidole cha lawama utumishi wake Rais William Samoei Ruto. Je, mtazamaji, wazo lako ni lipi baada ya majibu kutoka kule kwenye mahabara kuonyesha kwamba ile holy water ambayo walikuwa wameenda kupima hamna kitu ambacho wameweza kupata, yani it's pure. It's pure. Unajua walikuwa wanatafuta vijimakosa kama watafute kama kuna kemikali ambayo imeweza kuongezwa huko, kuna nguvu za miujiza ambazo zimeweza kuongezwa huko, wamepata. Hakuna. Hauwezi ukapima masuala ya Mwenyezi Mungu, mtazamaji. Zakayo asipochungana na hii vita ambavyo anapigana kwenda kwa serikali, siku moja kitamramba, kwa sababu aliweza kukanzo crusade ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anaenda kuhubiri upande wa Machakos. Vile vile kuna crusade ambayo ilikuwa imeandaliwa Kasarani, ya mahala ambapo tulikuwa tumepanga tunaelekea huko tuweze kukupeperushia moja kwa moja uweze kupata kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa hivi sioni sababu ambayo wanaendelea kukatisha masuala ya macrusades hapa nchini kipindi ambapo wameweza kufunga TV, lakini wiki hii itafunguliwa, mtazamaji. Umeona? So maoni yako ni yepi? Yani maoni yako ni yepi baada ya kuweza majibu kuweza kutoka kwenye maabara kuonyesha kwamba yale maji ni piwa, hamna kitu ambacho kiliweza kupatikana, hamna makosa ambayo yameweza kupatikana mle? Ningekuomba uweze kunipea maoni yako tafadhali. Tena nakuomba uzidi kupiga subscription, ni tafadhali, yani nakuomba uzidi kupiga subscription tafadhali, ili tuweze kujiandikisha, atuwe familia kubwa iendelee kugrow. Ingekuwa ni vizuri tena uendelee kubonyeza hapo hivi mtazamaji kwenye like, ili watu wengi tukilike video mtazamaji inakaa recommended. The more inakaa recommended, the more watu wengi wanakuja wanaiwatch, the more watu wengi wanaendelea kusubscribe. Na kuomba uweze kunipea maoni yako na rejea na mingi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8.